Asante MC. Natamani niseme maneno mengi sana ambayo yako ndani ya moyo wangu wakati huu, lakini naona sitamaliza, nitakula muda mwingi sana. Binti huyu mbele yenu ni binti niliyempenda, ninayeendelea kumpenda na nitaendelea kumpenda daima. Hilo naomba niwahakikishie hilo. Nakupenda sana Grace, my beautiful wife, mke wangu kipenzi, mama watoto wangu, karibu kwenye familia mama.
Upepo mwanana, nawe upo kifuani mwangu, jua likizama, mikono salama, karibu kwenye moyo wangu, mi baba uwe mama. Zima taa, washa mishumaa, nilishe kama na njaa. Kila dakika, kila masaa, palilia penzi litasinya. Sura yako, macho
Sasa unapoona mti umechepua mpaka umekua, watu tunasherekea matunda. Ipo siku ya kwanza ambayo mbegu ilipandwa ya upendo ndani yao. Sasa siku hiyo ni siku ya kwanza na imani ambayo Alan alikutana na Grace. Hivi ilikuwa ni miaka mingapi iliyopita na nini kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza?
Asante sana ndugu MC. Mimi na Grace tumejuana miaka zaidi ya 10 iliyopita. Tulikutana kwenye mazingira ya shule, ingawa tulitumwa kwenda kusoma na tulifanya tulilotakiwa kufanya. Lakini ndiko tulipoanza kuona na vingine, tukakipa nafasi elimu kwanza, tukaamini kabisa ipo siku, wanasema kama ipo ipo. Kwa hiyo tukalipa hilo nafasi, tukamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hivyo upendo wetu na mapenzi yetu yalianza zamani, lakini tulikutana shule kwenye michezo.
Ulikuwa mcheza mpira nini mtaalamu?
Nilikuwa mcheza vingi, mpira, volleyball, kila kitu, muziki.
Kwa zile usiniumizie ukaisikia.
MC Kato Kisha baby.